Haleluya. Mpendwa mtazamaji, ni wakati mzuri ambao Mungu ametupa. Majina yangu ninaitwa Nehemia Godson Mziray, ni kiongozi wa huduma ya Manifestation of God's Power for All Nations Ministry ambayo iko pale Sakina Silent Inn karibu na Songa Mbele. Leo Roho Mtakatifu amenipa ujumbe nikuletee, na ujumbe huu unasema yuko mfalme anayetakiwa kuuawa ili niweze kumwona Mungu. Uko ufalme unaotakiwa kuuawa au kuangamizwa au kuondolewa ili niweze kumwona Mungu. Katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 6 na mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia imeandika maneno haya: katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Tunamwona nabii Isaya katika nyakati zake, katika kipindi chake ambacho Mungu alimpa neema ya kutumika kama nabii. Mungu alimpa neema ya kutumika na kumtumikia Mungu kama nabii. Lakini kipindi hicho ambacho kilikuwa ni kipindi cha utawala wa mfalme Uzia, Isaya kama mtumishi wa Mungu, kama nabii wa Mungu aliyebeba maono ya Mungu, maono yalikuwa hayapo, yamefunikwa. Maelekezo ya Mungu yalikuwa hayapatikani kirahisi kwa sababu ya utawala au kukandamizwa na mfalme aliyekuwa anaitwa Uzia. Ndio maana Biblia inatueleza kwenye kile kitabu cha Waefeso ule mlango wa 6 na mstari wa 12 ya kwamba vita vyetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na wenye mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na wenye mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Isaya alikuwa na upinzani wa ufalme ambao katika ulimwengu wa roho ulikuwa uko mfano wa mfalme Uzia na ulikuwa ukimkandamiza. Hakuwa na maono. Katika mlango wa kwanza Isaya alipoanza kufanya huduma hakuwa amemuona Bwana. Katika mlango wa pili hakuwa amemuona Bwana, pamoja na kwamba msisitizo wake mkubwa aliwasisitiza watu juu ya toba. Katika mlango wa 3, wa 4, wa 5 hakumuona Bwana. Lakini Biblia inatufundisha ya kwamba katika mlango wa 6 alipokufa mfalme Uzia, Isaya kama nabii alimuona Bwana, aliona utukufu wa Bwana umefunika hema, umefunika hekalu, umefunika madhabahu. Aliona matendo makuu ya Bwana. Na ndio maana tunaona katika kitabu cha Mathayo ule mlango wa 2 na mstari wa 19 mpaka wa 23 ya kwamba alipokufa mfalme Herode ndipo Yesu aliporudishwa kutoka kule uhamishoni alikokuwa amekimbizwa kutoka Misri alikokuwa amepelekwa. Maana yake ya kwamba uko ufalme ambao ukikaa juu ya eneo, ukikaa juu ya mtu, ukikaa juu ya mazingira yanayokuzunguka, ukikaa juu ya biashara yako, ukikaa juu ya kazi yako, ukikaa juu ya ofisi yako, ule ufalme una tabia ya kusababisha usiweze kumuona Bwana. Ule ufalme una tabia ya kusababisha usiweze kuona mpenyo kwenye maisha yako, usiweze kuona mlango wa baraka kwenye maisha yako. Biblia inasema Herode alipofariki ndipo malaika wa Bwana alimtokea Yusufu na kumwambia, mrejeshe mtoto, mrejeshe na mama, mrejeshe Yesu, mrejeshe na mama, mrejeshe na Mariamu, kwa Maana aliyetaka kuua roho yake mtoto amekufa. Na mimi nakwambia mtazamaji uliye mbele yangu, unanitazama saa hii, ya kwamba leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitafanya maombi kwa ajili yako, ambayo nguvu za Mungu zitakwenda kuangamiza ufalme wowote ulioko juu yako, ambao kwa kipindi kadhaa au kwa kipindi fulani umesababisha usiweze kumwona Bwana. Biblia inatuonyesha waziwazi ya kwamba maneno ya Yesu mwenyewe aliyoyasema katika Luka ule mlango wa 19 na mstari wa 27, akasema mtu yeyote, akasema tena, wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa niwachinje mbele yangu, waleteni hapa mwachinje mbele yangu. Alikuwa anamaanisha ya kwamba utawala wowote, ufalme wowote ambao unazuia Yesu asitawale mahali, unazuia Yesu asionekane mahali, unapaswa kuangamizwa, unapaswa kuuawa, unapaswa kuchinjwa. Ukienda kwenye Biblia, kwenye kile kitabu cha Kutoka ule mlango wa 12 na mstari wa 29, unaona habari pale namna ambavyo wana wa Israeli katika kuwa utumwani kule Misri, Mungu alipoamua kuachilia mapigo yale yote tisa, kuanzia pigo la kwanza mpaka lile la tisa la kubadilisha maji kuwa damu mpaka lile la tisa, Farao hakukubali, shingo yake ilikuwa ngumu. Lakini kwenye pigo la 10 Biblia inatuambia kwenye mstari wa 29 ya kwamba Mungu aliamua kuangamiza kuanzia yule aliyeketi kwenye kiti cha ufalme cha Farao, ambaye ni mzaliwa wa mwanadamu na mzaliwa wa kwanza wa mtumwa aliye kifungoni na mzaliwa wa kwanza wa mnyama. Alipoangamiza hao, wana wa Israeli walipata mpenyo wa kutoka, walipata mpenyo wa kutoka kwenye utumwa, walipata mpenyo wa kutoka utumwani. Mtazamaji unayeniangalia, inawezekana yako mazingira mengi yamekuweka kwenye utumwa, inawezekana magonjwa yamekuweka kwenye utumwa, na hii ni kwa sababu ya mfalme ambaye amekukalia, ya ufalme ambao umekushikilia. Leo hii Mungu anakwenda kuangamiza kila ufalme ulio mbele yako, ili ya kwamba uweze kumwona Mungu katika maisha yako. Ni maombi yangu leo ya kwamba kila ufalme ulioko mbele yako, kila ufalme ambao umekuwa kizuizi kwenye maisha yako, Mungu auangamize, malaika wa Mungu auangamize, ili uweze kupata mpenyo wa kuweza kutoka, ili uweze kupata mpenyo wa kuweza kutoka kwenye utumwa, ili uweze kupata mpenyo wa kuweza kusonga mbele kwenye kazi ya Mungu, ili uweze kupata mpenyo wa kusonga mbele kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako. Mpendwa mtazamaji, ninaomba niombe pamoja na wewe wakati huu, ili ufalme wowote ulioko mbele yako, iwe uko kwenye mwili wako au kwenye nafsi yako au kwenye eneo lolote la roho yako au uko kwenye mazingira yanayokuzunguka, Mungu auondoe, Mungu auangamize, ili kwa neema ya Mungu uweze kumwona Mungu kwenye maisha yako, uweze kuona maono ya Mungu kwa upya sasa, uweze kuona ndoto za Mungu kwa upya sasa, uweze kumsikia Mungu waziwazi kwa upya sasa, katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, ninaomba niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesema maneno haya na mtumishi wako na mtendakazi wako na mtazamaji anayenitazama mbele yangu. Katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru kwa mamlaka ulionipa, kila ufalme ulioko mbele yake ambao umekuwa ni kizuizi, ni kikwazo cha yeye kutokukuona wewe, naamuru katika jina la Yesu Kristo, yule malaika wa kuangamiza apite na kuangamiza, apite na kuharibu, apite na kuangamiza, ili ya kwamba kijana, binti aweze kukuona wewe, ili ya kwamba baba huyu, mama huyu aweze kukuona wewe sahihi. Katika jina la Yesu Kristo nimeamini nikiomba na kushukuru, amen. Majina yangu naitwa ni Nehemia Godson Mziray, na ninatumika na huduma ile ya Manifestation of God's Power for All Nations Ministry, iko pale Sakina Silent Inn. Na ukitaka kunipata kirahisi, namba zangu Ni 0763 01 36 86. Narudia 0763 01 36 86. Mungu akubariki sana na Mungu akupe mpenyo kwenye kila eneo la maisha yako, sawa sawa na neno la Mungu la kumwangamiza mfalme aliyekuwa kizuizi. Amen.
Amen.